Pastor Silas Saro. Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja. Sisi sote wanadamu. Barabara kabisa mpendwa mtazamaji, bila shaka unatazama runinga ya Hope Channel Kenya, kituo ambacho kinakuletea mwanga katika jamii. Runinga hino na kipindi hiki ambacho kinakujia hewani, naamini kimekuwa runinga ya baraka, kipindi kimekuwa cha baraka, kipindi cha Chimba Chimbua. Kipindi kinakujia kila siku ya wiki kama ya leo na wakati kama wa leo, kikiletwa kwako nami mtayarishi na mtangazaji wako naitwa Mchungaji Silas Mae Saro. Na katika awamu hii ya sita, kama tulivyokujulisheni kipindi kilichopita, wageni wetu bado ni wale wale, mkono wangu wa kushoto tukiwa
Ujambo mtazamaji, Mchungaji Hezron Fondo, karibu kwenye kipindi.
na mkono wangu wa kulia vile vile.
Ujambo mtazamaji, jina langu ni Mwinjilisti Fred Onyango, karibu sana.
Asante, nadhani hawa wote wamekuwa wenye baraka kukubariki wewe mtazamaji katika hoja ambazo tumekuwa tukizizungumzia. Kama ilivyo kawaida yetu, tutaanza kwa dua kisha baadaye tuweze kuingia kwa hoja kamili. Wacha tutie dua, Mwalimu Onyango.
Tunakushukuru Mungu uishiye mbinguni kwa nafasi na fursa nzuri umetupa tuweze kuwa hapa kwa ajili ya kujadili neno lako. Tunapojadili neno lako, tupe Roho Mtakatifu, tupe ufahamu zaidi. Saidia mtazamaji yule ambaye pia yuko kule mbali anasikiliza aweze kupata ufahamu wa zaidi. Kwa jina la Mungu tunaomba tukiamini. Amen.
Amen, amen, amen. Shukrani sana mpendwa mtazamaji kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki awamu hii, tukiendelea kuangalia hoja zilizoibuka baada ya awamu ya tano kukamilika. Nadhani tulikuwa tumeahidi ya kwamba sasa tutaangalia maswali ambayo wewe mpendwa mtazamaji umekuwa ukiyauliza, na juma lililopita tulianza kwa swali la kwanza ambalo lilikuwa linauliza mambo ya vitabu. Kwa nini nyinyi ni Wakristo lakini mnatumia Kurani na vitabu vingine mmekuwa mkivisoma hapo? Na swali lile tukalijibu vizuri, nadhani ulitosheka. Basi kama ilivyo kawaida ni kwamba tunapoingia hapa lazima tuangazie hitaji la mtazamaji lilikuwa namna gani. Hitaji lako mtazamaji katika awamu hii ni kwamba unahitaji kujua, maana limekuja kwa mfano wa swali, unahitaji kujua habari za wafu. Na kuna maswali karibu matatu yaliyoulizwa kuhusu hali ya wafu, na ningelipenda tuiangazie hii hoja ya hali ya wafu kwa ujumla. Katika kuangazia hilo tutakuwa tunajibu baadhi ya maswali yale. Yaani mtazamaji mmoja anauliza ya kwamba kwanza kifo ni nini? Kifo ni nini? Na halafu baada ya kifo ni nini? Mtu akifa huwaje? Kwa sababu kuna baadhi ya watu wakadhani ya kwamba mtu akifa kule kuzimu anakoenda kuna mateso ambayo anapigwa, anateseka. Kama alikuwa mtu mbaya, kama alikuwa mtu mzuri basi analala vizuri tu. Au pengine kuna wengine wakasema ya kwamba mtu akifa basi huwa anatoka hali ya kiwiliwili akaenda mahali pengine akawekwa huko hadi labda siku ya kiyama. So kuna tatizo hilo. Mpendwa mtazamaji, mwingine ameuliza mtu akifa huwa mambo yake iko namna gani? La mwingine akauliza kutaka kujua wakati wa hukumu, siku ya mwisho itakapokuja na watu wakawa wanahukumiwa, waliokufa, walio hai, wakawa ni mambo gani hasa ambayo yatatokezea hasa kwa huyu mtu aliyekufa. So maswali haya yote yakawa yanaangazia juu ya hali ya wafu. Sasa labda tuangazie kwa kujibu lile swali la kwanza, kifo ni nini? Nadhani Mwalimu Fondo litatupelekea kuangazia juu ya uumbaji. Maanake ninaona kuna hesabu pale iliyofanyika ili mtu awe mtu.
Naam, ni kweli, ni kweli.
Na katika hiyo hesabu hiyo hesabu ya kuongeza na kuondoa, nafikiri kimoja kikiongezeka ndio kinakamilisha kingine, na kimoja kikitoka ndio inaleta mambo ya wafu. Nafikiri hapo tuangazie kwa upande wa uumbaji, kifo ni nini mwalimu?
Ni kweli kabisa. Hata mwingine alikuwa anauliza Yesu, kama Yesu alikufa na pia Muhammad hali yake ikoje? Ni miongoni mwa yale maswali ambayo yanahusu kifo.
Maswali ya kuhusu kifo.
Lakini hata kabla kwa swala hili la kifo ama kifo ni nini, kuna jambo ambalo mtumishi wa Mungu katika kitabu cha Wathesalonike ya kwanza 4:13 anazungumzia ili tujibu ili kifo ni nini. Kuna kitu pale mtumishi wa Mungu anakizungumzia. Hebu Mwalimu Onyango tupeleke pale. Baadhi ya yale maneno anayoyazungumza ni muhimu sana.
Anasema hivi: lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkakosa, msije mkahuzunika kama wengine wasio na matumaini.
Naam. Naam.
Asante sana. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu anatoa tahadhari kwamba ndugu, msije mkakosa kujua habari za wale waliolala katika mauti.
Naam.
Kumaanisha ukikosa kujua habari za waliolala katika mauti utahuzunika, utakosa tumaini. Na kwa hiyo ndio maana tunataka kuangazia kwa undani swala hili linalozungumzia kuhusu kifo.
Kwa kifupi, maandiko hayajanyamaza kuhusu hali ya wafu.
Naam, naam, naam.
Aha, haya.
Naam, naam, naam. Na kama ulivyosema kwamba ili tujue kifo ni nini, lazima tujue huyu mwanadamu akaumbwaje ili tufikie mahesabu hayo ya kifo.
Ndio.
Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya ya 7 kuna jambo pale ambalo Mungu analizungumza.
Biblia inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai
Naam. Kwa hiyo chimbuko la mtu ni Mungu. Mungu alichukua udongo au mavumbi ya ardhi akayaumba mfano wa mtu likawa gogo. Alafu Mungu akapuliza pumzi ya uhai ndani ya hili gogo, na hili gogo likawa nafsi hai. Kwa maana nyingine, mavumbi ya ardhi ukichanganya na pumzi ya uhai ya Mungu, anapatikana mtu hai. Haya ndiyo mahesabu ya mimi niwe mtu niliye hai. Ni unganiko la mavumbi ya ardhi likaunganika na pumzi ya Mungu, ninapatikana nikiwa hai jinsi nilivyo.
Okay.
Naam.
Nadhani Mwalimu Fondo umeweka vizuri, kwa sababu ili kifo kitokee lazima kuna kitu kimoja ambacho kimeponyoka.
Kabisa.
So kwanza tupate kujua huyu binadamu ambaye ni kiumbe hai kama unavyoelezea ni ameundwa kwa nini na nini. So kama ulivyosema, binadamu huyu ameundwa kwa mavumbi, ambapo mavumbi yalipomaliza kuundwa kulikuwa na kichwa, kulikuwa na mikono, kulikuwa na macho, viungo vyote vya mwili vimetengenezwa. Lakini chombo hiki ama dude dude hili, gogo hili, unajua unaposema gogo ni kwamba halikuweko na uhai.
Gogo tu.
Kuna kitu ambacho kilikuwa hakipo bado, na kitu hiki ndicho ambacho kinaitwa pumzi, na si pumzi tu, inaitwa pumzi ya nini?
Naam. Ya uhai.
ya uhai.
Ya uhai, ambayo aliyeileta ili kwamba kiumbe kile kiweze kuwa hai ni Mwenyezi Mungu peke yake.
Naam. Na hapo mwenyekiti, kunaleta mahesabu mazito sana.
Naam. Ndio.
Kwa sababu hii gogo lililotolewa kwenye mavumbi ya ardhi na likawa tu lina kiwiliwili hichi, linakula chakula chochote kinachotoka mahali lilitolewa.
Mhm.
Ni Mungu tu amepiga ribiti, lakini ukililisha chochote linakula na linakubali na linajengeka vizuri.
Mhm. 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 Mhm.
Alafu hii pumzi ya uhai ambayo Mungu aliipuliza kwa hili gogo, nayo iko na chakula chake, na chakula chake kinatoka kwa yule aliyepuliza ile pumzi ya uhai kwa hili gogo.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Na ndio maana Yesu alipokuja duniani akathibitisha aina mbili za vyakula.
Mhm.
Ukisoma kitabu cha Mathayo 4:4, alipojaribiwa, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, geuza mawe haya yawe mkate.
Mhm. Mhm.
Yesu akasema imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu.
Two.
Ile tu ni ya muhimu, maana inamaanisha mkate ni sehemu ya mwili wa binadamu, maisha ya mwanadamu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ndio maana huu gogo linalishwa mkate, ile chakula cha kimwili, physical food.
Mm. Mhm. Ndio.
Alafu pia anasema, anasisitiza aina ya pili ya chakula, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Mhm. Cha Mungu.
Kwa hiyo as much as tunalisha huu mwili, tufahamu kwamba ile pumzi iliyowekwa pale ina chakula chake, na chakula chake inatoka kwa yule aliyeiweka.
Ndio. Mhm.
Kwa hiyo using'ang'ane tunakulisha hii mwili wa kawaida, maana kuna wengine wameinvest kabisa.
Sasa. Aha. Haya.
Kwa
Naona Mwalimu Fondo.
si ati najipigia debe kwa sababu mwili wangu ni mdogo, lakini nasema ule ukweli wa maandiko.
Naam. Ama kwa hakika mpendwa mtazamaji, naona anavyozungumza Mwalimu Fondo ni sawa kabisa. Kile ninachosema ni ya kwamba sasa umeanza kukita mizizi katika mambo ya kiroho. Na hebu tunakuja pale. Turudi kidogo Mwalimu Onyango.
Naam.
Turudi kidogo pale pale kwa mahesabu yale ambayo umeyaweka vizuri sana Mwalimu Fondo, kisha tupige msumari wa mambo ya kiroho yaingie pale. Ni kwamba tumeangalia katika Biblia.
Biblia.
Kwa kifupi, mwanadamu akaumbwa kwa material aina mbili. Sijui tunaweza sema pumzi pia ni material, lakini vitu viwili vilihusika kumleta mwanadamu, udongo na pumzi. Tuko pamoja pale. Huo ni upande wa Biblia. Labda pengine kwenye Kurani kuna vitu vingine ambavyo vilitumika ama ni ile lile.
Ipo. Na kabla ya kwenda kwenye Kurani, mchungaji, ningependa kujibu swali lako kwa sababu ulikuwa umeuliza maybe kifo ni nini.
Naam. Mhm. Ndio.
Na tumepata kwamba katika uumbaji Mungu aliweka mavumbi ya ardhi na pumzi, mwanadamu akawa nafsi iliyo hai.
Ndio. Mhm. Naam.
Kwa hiyo ina maana kwamba ile pumzi, wacha nisome andiko moja, Zaburi 146 mstari wa 4.
Ehe. Mm.
Biblia inasema pumzi yake hutoka, hurudia udongo wake, siku hiyo mawazo yake yapotea.
Mhm. Mhm.
Kumbe pumzi inapotoka inabaki sasa ni lile gogo, kama ile lugha mlioweka.
Okay.
Pumzi hakuna.
Ndio.
Yaani ni kinyume cha uhai, ni kifo.
Ni kifo.
Kwa hivyo kifo, pumzi kitoka sasa ni kifo kinatangazwa.
Samahani. Samahani, samahani mpendwa mtazamaji. Turudi sasa nyuma na tujaribu kuangazia pia, tutakuja katika hili ya kwamba ni kitu gani kimetoka vizuri.
Naam.
Lakini tukirudi katika mantiki ya uumbaji huo, mahesabu haya yale yale, Kurani ina picha gani?
Ni kweli Bwana Mwenyekiti, katika kitabu cha Kurani sura 23 aya 12 inasema, na kwa yakini tulimuumba mwanadamu kwa udongo ulio safi.
Safi.
Unaona, kwa hiyo ndani ya Biblia mavumbi ya ardhi ukichanganya na pumzi ya Mungu ya uhai, nafsi hai.
Mhm.
Kumbe mahesabu hayo hayo hata ndani ya Kurani pia yako vile vile.
Mhm. Mhm.
Udongo safi ambao ndio hayo mavumbi ya ardhi ukichanganya na pumzi ya Mungu, nafsi hai.
Mhm. Mhm. Okay.
Naam.
Sasa kuna aya nyingine ndani ya Kurani nadhani ni 23:12 ile, kwa sababu ya okay, kulikuwa na aya nyingine ambayo nadhani kama ilikuwa pia inaongeza ni 15:26 kitu kama hicho nadhani.
Ndio hii nimesoma.
Hebu ongezea 15 26. 26, yes.
15:26. Kurani 15:26 inasema hivi juu ya uumbaji, na tulimuumba mwanadamu kwa udongo mkavu unaotoa sauti.
Sawa.
Naam.
Unajua kwa nini nimesema hasa hilo swali hiyo aya isomwe? Kuna mpendwa mtazamaji ambaye alikuwa na wakati katika hizo hoja za kuonyesha uumbaji alikuja kuuliza akisema ya kwamba udongo unaotoa sauti ni udongo gani? Unajua labda hili tuliangazie katika jicho hilo, kwa sababu kuna mtazamaji pale akaliuliza hilo, na ndio maana nikasema isomwe hino aya, kwa sababu yeye anadhani ya kwamba huo udongo tayari ulikuwa wenyewe ukitoa sauti, lakini udongo huu unakuja kutoa sauti baada ya kwamba yule mwanamume yule kiumbe aliumbwa pale amepewa uwezo wa kufanya nini? Wa kutoa sauti, wa kuongea, wa kufanya vitu vyake, ama namna gani? Si kwamba udongo wenyewe mahali ulipokuwa tayari ulikuwa ukitoa sauti, lakini udongo unakuja kutoa sauti kwa idhini ya Mwenyezi Mungu kwamba
Tena sijamaliza.
naam.
Anaelezea hiyo sauti unaotoa udongo.
Naam.
Na tulimuumba mwanadamu kwa udongo mkavu unaotoa sauti unapogongwa.
Ehe. Aha. Aha.
Unaona?
Kwa hivyo katika ile okay, sawa, kwa sababu katika ile hali ya uumbaji ile gongo ama unatoa sauti katika hali hiyo, lakini pia unapoiangazia kutoa sauti kwake ni kwamba katika sauti kwamba ni kunena sasa kule ile namna ya kuongea, namna ya kufanya vitu, no? Sasa inakuja kutokea kwamba Mwenyezi Mungu amepulizia na ametia roho yake, kwa sababu Qur'ani kuna aya nyingine inasema ya kwamba kisha tukampulizia roho, kitu kama hicho. Baada ya kwamba sasa pumzi imechanganyana na kile kiumbe kilichokuwa kimeumbwa, sasa of course itatoa sauti, akawa nafsi hai.
Mwanadamu akawa nafsi hai.
Labda kuongezea, huenda labda makusudio ya hiyo aya ya Qur'ani katika Uislamu ni mwanadamu aliumbwa kwa udongo, lakini baada ule udongo kuumbwa haukupuliziwa pumzi siku ile ile.
Mm. Ehe. Ehe.
Ulichukua takriban kipindi cha miaka 40.
Aha.
Sasa kuna viumbe vikawa vinacheza vikigonga, unajua mfinyanzi akifinyanga kile chungu, kigonga hivi kinatoa sauti.
Ehe.
Maana hadithi Maana pumzi ilikuwa haijakuja.
Hayo ni katika upande wa hadithi. Okay. Okay.
Lakini pumzi ilipokuja akawa nafsi hai. Asante.
Okay, cha msingi mpendwa mtazamaji, hadithi ile tunaweza kuiangalia zaidi isitutoe nje katika hoja yetu, ni kwamba kifo ni nini.
Naam.
Tumeona ya kwamba ili tujue kifo ni nini mpaka tujue mwanadamu huyu anayekufa ni nani. Na mwanadamu huyu tumeona ni vitu viwili, ni udongo na ni pumzi. Anakuwa mwanadamu kiumbe aliye hai. Kimoja kati ya hivi vikitoka, basi inakuwa kwamba ule uhai hakuna. Tuko pamoja pale. So mahesabu yale yameshaingia.
Naam. Yameshaingia sasa na labda tunapoenda kwa kifo sasa, kutoa nini kinakosekana mtu afe, nadhani ni vizuri kupigia msumari pia kuhusu hivi vyakula viwili ulivyosema tutavijadili baadaye, kwamba kwa hiyo gogo linalishwa na kile kilicho pale kilichotokana nalo, lakini Mungu ameweka ribiti.
Naam. Naam. Ehe. Ehe. Ndio. Ehe. Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini pia kuna ile pumzi na roho aliyoiweka ina chakula chake, ni neno la Mungu.
Mhm. Ni sawa.
Kwa hiyo katika maisha ya mwanadamu uzingatie balance diet.
Mhm. Okay.
Balance diet hii ni physical food, na spiritual food.
Na spiritual food. Sawa.
Usiegemee upande mmoja tu, uwe Muislamu uwe Mkristo, maadamu ulipewa pumzi ya uhai na wewe ni gogo, lazima vyakula hivyo vizingatie sana.
Ni sawa. Hapo tutakuja kuchanganua zaidi, maanake hiyo inaweza kutupatia kama kipindi kizima katika hilo.
Naam.
Lakini sasa asante kwa hilo. Turudi sasa hapa. Sasa mahesabu yameingia, udongo, pumzi, binadamu aliye hai anatembea, amekufa, nini kimefanyika? Amekufa, nini kimefanyika? Nadhani ile aya yako sasa inaingia vizuri. Na ukisoma tena hapo na Mwalimu Fondo ukijiandaa, nadhani kwa upande wa Kurani pia itakuwa ni vizuri kwamba sasa tunaingia, anatembea, yuko hai, akiwa mwili na pumzi viko pamoja, na amekufa. Sasa nini kimetokea?
Sasa kinachotokea, Mungu anasema katika Zaburi ya 146 mstari wake ni wa nambari 4.
Ehe. Mhm.
Inasema hivi: pumzi yake hutoka, hurudia udongo wake, siku hiyo mawazo yake yapotea.
Mm. Mhm. Ndio. Mhm. Napenda hiyo mesa kwa sababu kule kulikuwa na plus, akawa kiumbe hai. Sasa kumekuwa na minus, imekuwa kiumbe asiyekuwa namna gani? Na akiwa kiumbe asiyekuwa hai, basi kwa sababu amebaki udongo, ule mwili kwa maana umetokana na ardhi, umebaki udongo, utarudi mavumbini. Na ile pumzi kwa sababu ni Mwenyezi Mungu aliyepulizia, kwamba hiyo pumzi ikiwa ni ya Mwenyezi Mungu, basi ni ya Mwenyezi Mungu, ni ya Mwenyezi Mungu. Na nadhani hapa tutakuja kuchanganua kwa kina. Kwa kifupi, kifo kinakuja kwa maana kimoja kimeondoka. Kimoja gani kilichoondoka? Pumzi. Sijui kama mpendwa mtazamaji hilo limekuingia vizuri, kwa sababu kifo kinapoingia ni kwamba moja katika hivi viwili vilivyochanganywa kimetoka. Na ni kipi kilichotoka? Pumzi. Na hii pumzi haina kichwa peke yake, ama namna gani?
Naam.
Hii pumzi haina miguu, hii pumzi haina mikono, hii pumzi peke yake hatuwezi kusema hiyo pumzi ni kiumbe kilichoko hai. Pumzi ni kama ule uwezo unaofanya kile kiwiliwili kilichoumbwa kikaanza kufanya kazi ndani yake, damu ikatembea, ha? Macho yakaanza kuona, mikono ikaanza kushika, miguu ikaanza kutembea. Uwezo, pumzi, ambao hino pumzi kwa lugha nyingine inaitwaje, Mwalimu Fondo?
Hii pumzi kwa lugha nyingine inaitwa roho.
Naam.
Napenda kuthibitisha hili, Mhubiri 12:7.
Tuliangazia hilo maanake ninajua pia hapo kumekuwa na swali.
Mhubiri 12:7.
Ndio.
Biblia inasema hivi
Naam.
Mhm.
12:7 Mhubiri, nayo mavumbi kurudia nchi kama yalivyokuwa,
Ndio.
Mhm.
nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa.
Naam. Kwa hiyo ule utenganisho wa mavumbi na pumzi ni kifo.
Mhm. Naam. Kilichotoka ni nini?
Pumzi, roho.
Ambayo inaitwa nini? Ehe.
Kwa hiyo mavumbi yanarudi mavumbini, alafu na roho inamrudia aliyeitia, aliyeweka.
Ehe. Aliyeitia. Mhm.
Unaona sasa?
Ni kweli.
Sasa hapo labda baadaye uko mbele tutachanganua inamrudia hii roho inamrudia Mungu vipi? Manake hapa ndipo wengine huchukulia kwamba sasa mtu anaenda mbinguni sasa kwa sababu roho inamrudia Mungu. Kwa hiyo lazima hapa tuangazie hili swala, hii mavumbi tayari inarudi kwenye mavumbi.
Ehe.
Hilo ni swala linaeleweka. Maana hata ukisoma Mwanzo 3:19 inasema kwa kuwa wewe ni mavumbi, mavumbini utarudi.
Mhm. Mm. Mavumbini utarudi.
Hilo linaeleweka.
Ndio. Mhm.
Lakini namna hii roho inavyomrudia Mungu ndio kwenye kizungumkuti ambapo kwenye kipindi hiki nadhani tujaribu kwenda ndani zaidi.
Mhm. Mm. Kabla hiyo tumwangalie Zaburi anasema ni kuhusu kifo. Zaburi nadhani ameeleza vizuri akilinganisha hiyo vile umesema hiyo pumzi na nini. Zaburi nadhani ni 146 aya ya 4 ndio.
4.
Isome mwalimu Onyango.
Oh, nisome tena Zaburi 146 aya yake ni ile ya 4.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mwenyezi Mungu ndani ya kitabu chake ameandika maneno mazuri sana. Hii aya ni nzuri mchungaji.
Mm.
Inasema pumzi yake hutoka, hurudia udongo wake, siku hiyo mawazo yake yapotea.
Mhm. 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 Mhm.
Ndio hiyo,
Yes, pumzi yake hutoka, hurudia udongo, mawazo yake.
udongo yapotea.
Unajua kwa nini naleta kwamba tulizungumzie hii aya tuizungumzie? Kwa sababu kule mbele tutakapokuja kuzungumzia utakuja kuna dhana baina ya watu wanaodhani ya kwamba mtu akifa bado ana namna ya kwamba ana uhitaji, anaweza kuja kuhitaji kwa wale walioko hai, akarudi labda pengine kule kwetu katika utamaduni wa Kimijikenda, mpendwa mtazamaji, sijui katika tamaduni za upande wenu, lakini katika utamaduni wa Kimijikenda nakumbuka mababu zetu walikuwa wakiweka vigango.
Wakiweka vigango na vigango vile vikaweza kuashiria babu ambaye bado anakumbukwa. Walikuwa wanaweka watu ambao wamekufa ambao wako bado katika kumbukumbu ya mawazo yao, wakifikiria kwamba hawa watu bado wanaathiri maisha yao kwa njia moja au nyingine. Wanaweza kuja kuhitaji kitu wafanyiwe, wanaweza kutokezea kwamba mbona hamukunifanyia kitu fulani, hamukuniondolea matanga. Wakaja wakasema mbona hamujatengeneza kaburi vizuri, mimi nataka mlijengee lile kaburi. Na ndipo utakuja kusikia watu wengine wakikwambia ya kwamba tumekaa mwezi mmoja lazima tufanye makumbusho, na labda pengine tukakosa kufanya hivyo, watu wakasema alikuja akasema mbona mimi hamuja. Lakini miaka kadri inavyoenda na ikaenda na ikaenda, hii hali ya kwamba mawazo ya watu yanapompoteza yule mtu na wakarudiwa na hali ya kujua kwamba hayuko, basi ile hali ya kwamba anaweza kuwadhuru ikawa hakuna. Kwa hivyo tunapoangazia hili, tutakuja kuliangazia hili katika sehemu ya ndani, kwa sababu hapa kumekuwa na usumbufu. Ama Mwalimu Onyango,
Nadhani huko tutakwenda kule kwa nani anayekuja na akafanya hayo yote.
naam, vitu kama hivyo.
Lakini pia nimesema hapa kwa roho humrudia Mungu, ni vyema tupaweke vizuri.
So ndio.
Hii roho inamrudia Mungu vipi?
Naam.
Je, ni nini inamaanisha Biblia inaposema roho inamrudia Mungu?
Naam.
Maana hapa kumekuwa na kengeufu sana, watu wanasema basi ameenda mbinguni, basi kama roho imemrudia Mungu na roho basi ameenda mbinguni.
Na kengeufu. Ndio. Ni swala nyeti hili, maanake nilienda katika mazishi ya mkwe wangu haswa, na katika hayo mazishi huyu mkwe wangu alikuwa mchungaji, na wale wapendwa ndugu zangu mashemegi zangu wa kike kwa kiume, mmoja akainuka akisema ya kwamba msilie sana, kwa sababu mnajua hata huyu ambaye ameenda alikuwa mtumishi wa Mungu. Hivi sasa yeye, ninyi mnaweza kuwa mnalia, lakini hivi sasa yeye yuko mbinguni tu anawaangalia. Sasa hili ni swala ambalo lazima tuliangazie kama wanavyosema, roho humrudia Mungu kivipi, Mwalimu Fondo?
Naam. Ukisoma kwa mfano tu mzuri katika Biblia, kitabu cha Ezekieli sura 37 aya 9. Tuna kisa pale tunaambiwa cha mifupa mikavu na nabii Ezekieli. Nadhani kinaweza tupa jawabu la hii roho inamrudia Mungu vipi. Twende Mwalimu Onyango.
Haya.
37:9.
Ndio.
Ndipo akaniambia, tabiri utabirie upepo mwanadamu, ukawaambia upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, ukawapulizie hawa waliouawa wapate kuishi. Basi nikaabiri kama alivyoniamuru. Pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno.
So unaona Ezekieli akaenda kwa mifupa mikavu, akaita upepo.
Naam.
Upepo, upepo, ingieni katika hii mifupa ili iwe hai. Na Mungu ndiye alimwambia atabiri na afanye hivyo.
Ndio.
Na alipoita upepo, kweli ile upepo ukaingia mpaka ile mifupa, nyama zikatokea. Aliita upepo. Kwa hiyo kwa lugha nyingine haswa ukienda katika lugha ya Kiebrania na lugha ya Kiyunani utagundua kwamba hii roho inafasiriwa pumzi, kisha inafasiriwa upepo, upepo.
Upepo, naam.
Kwa hiyo kwa maana nyingine mtu anapokufa ni kwamba ule pumzi imemtoka, imeingia kwa upepo, kwa hewa.
Naam.
Unaona? Kwa hiyo hii hewa ni mali ya Bwana. Kwa tunaposema roho humrudia Bwana, ina maana ule upepo ama ile pumzi hurudi kwenye mahali ilitoka, hurudi hewani, hurudi kwenye hewa kawaida, na hii hewa si yetu, ni mali ya Bwana.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo tunaposema pumzi humrudia Mungu ama roho humrudia Mungu, si kitu chengine kinafanyika isipokuwa pumzi inatoka kwa huyu mtu na inachanganyikana na upepo.
Ndio.
Lakini tahadhari, tahadhari sasa hapa. Hii pumzi au upepo huu si wa kawaida, kwa sababu hata huyu aliyekufa si upepo bado upo, mbona usiingie mule? Ni uwezo.
Ndio maana aha, basi sadakta.
Nimesikia ukisema kitu kwamba si upepo tu wa kawaida, lakini uwezo fulani.
Uwezo.
Maana huyu mtu amekufa na bado upepo uko, mbona usimuingie akawa, unaona?
Upepo. Na tuangalie vizuri, kwa sababu ndio maana pale mwanzo tukaanza kusema hii pumzi inayosemekana ni roho, inayosemekana ni upepo. Ndio nikaanza kwa kusema haina kichwa, haina miguu, haina mikono. Kusije kukaonekana kukawa na dhana ya kwamba sasa ile pumzi ambayo inaitwa roho, ambayo ndio huo huo upepo, isionekane kwamba inapomtoka mtu hutoka kama kitu. Unajua siku hizi kuna watu wanatoa filamu Ambazo wakaona, wakaonyesha jinsi mtu anavyokufa, halafu wakaonyesha kiwiliwili kingine kinatoka, halafu kinamtoka yule mtu, kinaendaendea katika hewani, kinapandapanda katika hewa, kinakuwa kwamba yani ni sehemu, yani kuna miguu, kuna kichwa, kuna nini, lakini sasa ni kama hakina ile hakuna toughness ukashika kusema hii ni material fulani. Unaona sasa wakaweka wakidhani ya kwamba sasa hiyo spirit si kitu tu ambacho kimetoka na kikabaki ya kwamba ni uwezo, wanaichukulia ni kiwiliwili. Unaona sasa? Sasa hapa ndipo ambapo nataka tukirudi, mpendwa mtazamaji, kwa sababu lazima tupate kopo la maji. Tumeanza kuingia katika vitu vizito. Ndio swali letu ni kwamba je, kifo ni nini? Au mtu akifa huwa namna gani? Lakini hapa kwa hii roho kumrudia Mungu vipi, ndio kwenye uzito. Wacha tupate kopo la maji, usiende mbali. Tunarudi tu hivi punde. Ni Chimba Chimbua hapa hapa katika runinga ya Hope Channel Kenya. Usiende mbali.
Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja. Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja. Japo wewe ni mweupe, japo mimi ni mweusi. Pastor Silas Sawe. Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja. Sisi sote wanadamu.
Naam, bila shaka unatazama runinga ya Hope Channel Kenya. Ni sehemu ya pili baada ya kupata pumziko fupi, hoja ikiwa kifo ni nini, mtu akifa nini kinatokea, na je, kiwa ni mwili hurudi wapi? Mavumbini. Na tukaangalia tukasema roho pia nayo humrudia Mungu
Iweka.
aliyeitoa. Sasa hapo katika hiyo hoja ya roho humrudia Mungu aliyeitoa ndipo ambapo tulikuwa tumefika, na tukawa tunataka kueleza vizuri, kwa sababu watu wengine hudhani ya kwamba roho inavyomrudia Mungu ni kwamba kuna kiwiliwili kingine humtoka, ikabaki mwili ule ukabaki kurudi mavumbini, ndio, lakini ni kama kuna kichwa, miguu, mikono kimejitokezea tokezea, kama vile watu wa runinga wanavyotoa. Mwalimu Fondo.
Naam, naam.
Naam.
Ndio tukasema kwamba kwa lugha zote mbili, Ibrania na Kiyahudi, unagundua hii pumzi ni upepo. Lakini tukasema upepo huu una uweza wa Mungu ndani yake, si upepo tu wa kawaida.
Yes. Aha.
Na kwa mfano ukisema inaenda kwa Mungu utakuwa unaenda kinyume, kwa sababu kwa mfano ulio hai tu, wao wanaendesha baiskeli, anapitia pahali anajaza upepo ile baiskeli, alafu anasema iko sawa, anawacha ile pampu pale, anakwenda, ikienda kupasuka kule, ule upepo unarudia hii pampu mahali aliweka, hairudii pampu, unatoka tu kwa hewa, unajumuika na hewa nyingine.
Hapana. Hairudi pamu. Naam.
Kwa hiyo tukasema mtu anapokufa, hii pumzi au huu upepo wenye uwezo unamrudia Mungu ambao ni mwenye uwezo, na uwezo wa Mungu ni uko kila mahali.
Uwezo. Ambaye ni mwenye uwezo.
Kwa hiyo ukisema roho ya Mungu yamrudia Mungu, haimaanishi ni kiwiliwili, ni ule uwezo ambao Mungu aliuweka katika hili gogo ukawa nafsi hai. Ndio maana ukisoma kitabu cha Ayubu 23 aya 27 aya 3, Ayubu 23 27 aya 3 inasemaje?
Kwa kuwa uhai wangu ungali mzima ndani yangu, na roho ya Mungu ikatika pua yangu.
Ndiyo, unaona sasa roho ya Mungu ikatika pua. Bado tunazungumzia pumzi, pumzi.
Yaani pumzi ya Mungu. Ehe.
Roho ni sawa na pumzi, iko katika pua.
Yes.
Ndio maana hata ukifunga pua yako hivi na ufunge mdomo, dakika 10 si nyingi, wewe ni marehemu. Unaona, kwa sababu andiko linasema pumzi ya Mungu iko katika pua, roho ya Mungu iko katika pua. Kwa hiyo ni pumzi, uwezo unatoka, na ule uwezo ukitoka unachangamana na pumzi, unachangamana na hewa iliyo ya kawaida.
Kuna maelezo mengi ambayo labda pengine nimeyaona mahali watu wakitumia bulb na waya ya stima, wengine wakichukua kitu wakishikilia kwa mkono wanapojaribu kuelezea uwezo. Kwa mfano kalamu hii nimeishika iko hapa. Kwa nini iko hapa juu? Haijagusa chini. Mbona iko ndani ya mkono wangu? Kwa sababu huu mkono unatumia ile nguvu au ule uwezo wa kuifanya kalamu hii isiwe chini. Lakini ninapoachilia kalamu hiyo imeanguka. Sasa uwezo umeenda wapi? Ule uwezo uliokuwa umeshikilia ile kalamu umeenda wapi?
Umeondoka.
Umeondoka kwa kalamu kwa sababu mimi ndio nimeachilia, si ndio? Sasa uwezo ule umenirudia mimi mwenyewe kwa sababu siutumii katika kushika kalamu tena, ninao tayari.
Na si kwamba nina akiba mahali nikauchukue niweke, ninao tayari uwezo ule. Kwa hivyo haujapotea ukapotelea potelea. Uwezo, pumzi, roho ni ya Mungu, uwezo ni wa Mungu, hiyo pumzi ni ya Mungu. Kwa hivyo humrudia Mungu ni kwamba Mungu ndiye anaweza kutamka ikawa. Katika uumbaji Mwenyezi Mungu anasema alitamka wanyama wakawa, alitamka ndege wakawa, alitamka samaki wa baharini wakawako. Kwa hivyo ni uwezo, na neno la Mungu lina uwezo.
Kwa hiyo sio kiwiliwili kinaenda mbinguni, ni
Hilo ndilo jambo ambalo nataka tuthibitishe.
Nafikiri jambo kubwa mchungaji katika ile andiko
pumzi ndio inarudi kwenye
Naam.
tunapozungumzia pumzi ni kwamba pumzi iliyopo si pumzi ya kawaida.
Mhm.
Tulisoma Mwanzo 2:7 akasema ni pumzi ya uhai ambayo ipatikane mahali popote, kwenye pampu hakuna, wale mahali popote hakuna.
Ehe. Mhm.
Kwa hiyo hii pumzi ya uhai ndio tunatarajia siku ya kiyama Mungu atarudishia watu pumzi iliyo hai.
Na nataka ieleweke ya kwamba hii pumzi iliyoko hai hata inapomrudia Mungu hairudi kama kiwiliwili tena ikamwingia ingia mtu, kwa sababu Mungu akitamka kitu kinakuwa.
hapo sasa naam,
Kwa hivyo neno lake, uwezo wake, unaona sasa tamko lake linafanya kiumbe, mifupa ile inafanya namna gani?
Inajipa kuwa na nyama.
Unaona? Kwa hivyo ni kudhibitisha kwako mpendwa mtazamaji ya kwamba mtu anapokufa mwili kweli narudia mavumbi, roho si kichwa, mikono, miguu ambayo imeunganika ikamtoka kile kiwiliwili kikaenda. Ni uweza, ni pumzi. Roho iko puani, Ayubu anasema. Uwezo wa Mungu uko ndani yake bado. Lakini Mwenyezi Mungu akitaka ya kwamba, Mwenyezi Mungu akitaka ya kwamba binadamu asiweko, ni wake uwezo. Kwa tamko lake tunaweza kukosa kwako, lakini kwa tamko lake tunaweza kuwako.
Tunakuwa
Kama vile ile mifupa alivyo nabii alivyoambiwa tabiri, akatabiri na ikawa ikaja kuwa hai. Kwa hivyo hakuna kiwiliwili kinachomtoka mtu ikasemekana sasa kiweke mahali pake, mahali pema peponi.
peponi.
Haya mazungumzo yote yalikuwa yanakuja hapa mpendwa mtazamaji. Hakuna kiwiliwili kinachomtoka mtu ikasemekana ndio roho ikaenda mahali ikawekwa.
Ni uwezo, na ule uwezo ndo wa uhai.
Ni uwezo. Ehe.
Kitabu cha Ayubu 33 aya 4.
Mhm.
Nisomee hapo Mwalimu Onyango.
Mm.
Ayubu 33 aya ya 4. Tunazungumzia tu huo uwezo ndo humtoka mtu ukamrudia mwenye kuuweka huo uwezo, hiyo pumzi ikarudi.
Mhm.
Inasema roho ya Mungu imeniumba, pumzi ya Mwenyezi Mungu hunipa uhai.
Ndio roho ya Mungu imeniumba.
Mm.
Unaona, pumzi ya Mungu ndio inanipa uhai.
Inanipa uhai.
Sasa hiyo pumzi inayokupa uhai ndo hutoka, ikitoka inamrudia yule aliye.
Na hilo andiko tulilosoma la Ezekieli lina jambo moja zito limedhihirisha kwamba katika uumbaji Mungu alifinyanga kwanza, kisha akapuliani pumzi iliyo hai.
Aliitoa. Mhm. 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 Mhm.
Katika Ezekieli anatoa uwezo mwingine, anasema si lazima hata nifinyange, tabiri tu mpaka mifupa inapata nyama mahali pake.
Mhm. Eh. Aha, aha.
Kwa hivyo anafanya kazi anavyotaka, umpangii. Asante.
Ndio tunaweza kusisitiza pale mpendwa mtazamaji ya kwamba tunapozungumza habari ya pumzi, tunapozungumza habari ya upepo, tunapozungumza habari ya roho, ni kitu kimoja. Ni kitu kimoja. Hii yote ni uwezo. Na uwezo huu unaweza kumwingia mtu baada ya kwamba Mwenyezi Mungu amepuliza katika ule mwanzo wa uumbaji au kwa kutamka kwake Mwenyezi Mungu na ikawa. Kwa hivyo sasa hebu turudi hapa. Turudi hapa. Ni nini hii? Au pengine mtu anaposema kwamba mtu aliyekufa juzi amenikujia, tunaweza kuielezaje Mwalimu Onyango ya kwamba mtu amekufa na akaja, tunaweza sema nini kuhusu, maana hilo moja ya maswali yanahusu hali ya wafu.
Kwanza tukiangalia chimbuko asili, unajua unaposikia mwanadamu amekufa na amekuja kunisumbua, kama kule bara tunavyoona mtu amekufa anakuja kuniambia, bwana anahitaji ng'ombe, mmenisindikiza vibaya sana.
Mhm. Ndio.
Anasumbua kwa hakika, ni jambo la kushangaza. Lakini
Hata huko kwetu pia hali ni moja. Naam.
tukiangalia kitabu cha Mwanzo tunakuta baada ya mwanadamu kuanguka ndio kifo kiliingia, sababu kifo kimeingia kwa sababu ya dhambi.
Ndio. Mhm. Ehe. Mhm.
Na tunapoangalia kitabu cha Mwanzo sura ya 3 tunakuta kuna injili iliyoletwa na shetani ambao anasema, alimwambia mwanadamu hivi, nyoka akamwamuru ama akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Eh.
Kwa hiyo injili ya kutokufa tunaona imetokana na yule muovu, ndio ameileta kwamba Mungu alisema mtakufa, anasema bwana yule anakudanganyeni, nyinyi hamtakufa.
Ndio. Mm. Ndio.
Ndio maana leo kuna watu wanaamini kwamba kuna watu wameenda lakini hawajafa, bado wako tu wanatembea umumu, labda ukiwasindikiza vibaya anaweza kuja dai shamba lake au wanyama wake na mifugo.
Mhm. Mhm.
Na ndio maana Paulo anapozungumza katika kitabu kimoja kinaitwa Korinto,
Mm.
anataja kwamba katika Korinto 11:14 kwamba wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza akawa mfano malaika wa nuru.
Mm. Mhm.
Kwa hata shetani anaweza akajigeuza akakuletea ndoto, Wakorintho wa pili 11:14.
Mm.
Na katika ndoto yake anapoileta yule shetani akaweza kuamrisha watu wafanye vitu ambavyo huenda wanafikiri wanamfanyia yule mfu yuko hai. Mpaka hata nimeona wengine wanasema kwamba alikufa lakini ana namba ya M-Pesa.
Mm.
Kumbe kuna mtu mahali fulani yuko hai anapokea zile hela.
Mm. Wa kitiri mipaka.
Kwa hiyo ni jambo linashangaza sana.
Naam.
Kwa hiyo hii naona kwamba si kweli. Naomba nisome andiko moja mchungaji katika
Mm.
Hata hiyo Wakorinto isome bado ina taarifa nzuri sana hiyo.
Mm.
hiyo Wakorintho
Mhm.
Korinto wa pili 11:14.
Anasema wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
Mm.
Basi si neno kubwa watumishi wake nao wakijigeuza awe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao.
Kwa hiyo cha msingi ni kweli kwamba hiyo injili mpaka leo ipo, hamtakufa.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo shetani hata mtu anapokufa anataka kuendelea kuleta hiyo injili ya kwamba hajafa, ndio maana hutokezea watu.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo kwa mujibu wa andiko hili la Wakorinto ni kwamba anatumia watu kuja kwenye ndoto. Maana anasema wala si ajabu shetani mwenyewe hujigeuza.
Mhm. Hujigeuza.
Kwa hiyo atakuja kwa mfano wa babu yako kabisa aliyekufa.
Mhm. Ndio.
Mpaka kwenye ndoto utaona huyu si ni babu yangu huyu, lakini shetani ana huo uwezo wa kujigeuza mfano wa babu yako, mama yako, mke wako waliokufa.
Mhm.
Na akaja, na akija watu huamini kwamba ni huyo huyo babu yao, ni huyo huyo mama yao, nyanya yao.
Mhm. Mm. Mhm. Ndio.
Kumbe ni ushetani aliyejigeuza ili kuendeleza ile injili ya kwamba hamtakufa hakika.
Hamtakufa. Hamtakufa.
Kwa hiyo jawabu ni kwamba sio nyanya yako anayekuja, mpenzi mtazamaji, sio babu yako anayekuja kwenye ndoto.
Mm.
Ni shetani ambaye bado ana uwezo wa kujigeuza mfano wa yule nyanya yako, babu yako, akakujia akidai madai yale ya kuonyesha kwamba mwanadamu hajafa bado.
Na maandiko yanasemaje basi kwamba mtu akifa labda pengine bado anasikia kile kinachoendelea huku juu, bado anaona jamii yake ikiteseka, bado anaweza kurekebisha kitu, ana kumbukumbu ya namna fulani. Maandiko yanazungumza nini mtu akiwa katika hali ya kufa sasa?
Kuna maandiko mengi mchungaji.
Mhm, mhm.
Kwanza nikimalizia kwa hiyo sehemu, kuna andiko moja Mungu anasema katika Ayubu sura ya 7 mstari wa 9.
Mm. Mm. Ndio.
Mungu anasema hivi: kama vile wingu likomavyo na kutoweka, ni hivyo huyu ashukaye kuzimuni hatazuka tena kabisa, hatarudi nyumbani kwake tena, wala mahali pake hapata mjua tena.
Mhm. Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo hata babu yake alikufa hawezi kuleta ndoto.
Mm.
Unakuta labda alikuwa ni mzee, labda baba mkwe, najua katika zile mila za kule hawezi ingia kwenye chumba cha kijana yake.
Mhm.
Lakini akifa sasa yeye huingia, sijui upitie wapi, maana akaleta yeye nichinjie, sasa amekosa ile heshima, amevunja ile ya kwanza. Ndio Mungu anasema kitabu cha Mhubiri sura ya 9, swali lako umeuliza kama kweli wanasikia ama huwa hawasikii.
Mm. Mhm.
9:5 Mhubiri.
Mhm.
Kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa.
Ndio. Mhm. Ndio.
Hata hakuna makumbusho, Mungu anasema imeisha hivyo.
Hakuna makumbusho. Mwalimu Fondo. Kuna watu ambao labda kidogo tu nijaribu kudivert katika ule muda, nafikiri tuko kama dakika 7 hivi ama dakika kama 8. Si 8 lakini huenda 7 ama 6. Watu wakawa na lazima ya kwamba mtu akifa mpaka aende akazikwe mahali fulani. Kidogo tu tukitoka, ni kwa sababu hii pia ni kwa sababu wanadhani ya kwamba asipoenda kuzikwa mahali fulani basi ataleta shida huyu mtu. Huyu mtu ametoka Ujaluoni, Mwalimu Onyango ametoka Ujaluoni. Na hawa watu ambao pia ni Wakristo, wacha tuseme tuseme ule ukweli. Na hawa watu ni Wakristo, wanajua hizi aya ya kwamba mtu akifa hana ijara tena, wala hawezi kuwa na kumbukumbu yoyote, wanajua. Lakini wana lazima ya kwamba huyu amekufa, amekufa wapi? Amekufa Mombasa. Mpaka akazikwe wapi? Kule wapi kule?
Kule bara kule
Pale Bondo,
Bondo.
Bondo.
akazikwe Bondo. Hasa ndi changa changa changanua changa changa mpaka pesa zipatikane, fedha nyingi tu, watu wakavaa makoti na basi watu wakapelekwa kule. Tunaweza kusema nini kama huyu mtu hana ijara tena?
Na hilo jambo mchungaji lina swali lingine technical ama la kutatanisha, kwa sababu tumeona mara nyingi mpaka kwenye runinga zinaletwa kwamba gari la maiti limekataa kuteremka hiyo njia na limezima.
Ehe. Naam. Tunakuja hapo. Hapo sasa.
Mwingine wacha hiyo, mwingine mpaka apigwe viboko na ni maiti tu huyo.
Ehe.
Na wanaofanya hivyo ni Wakristo.
Ehe. Ehe.
Naam, kwa nini na amekufa? Viboko vya nini?
Au fulani Ako hapo kwenye mazishi na hakuwa anamtaka wakati akiwa hai. Kwa hivyo mpaka huyo aondoke ndio vitu fulani vifanyike. Tuweza kusema nini juu ya haya? Tuweza kusema nini?
Na tunasema kwamba kama tumesoma andiko la Wakorintho wa pili, ni shetani ameingia ndani ya watu, kwa sababu tumeshaambiwa mfu huwa hasikii wala hajui, hana ijara tena.
Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo inakuwaje leo mfu kama hasikii na tena, alafu shetani ni mwerevu, ile maiti kataa kwenda inachapa viboko, alafu kichwa kinageuza sasa kiangalie sehemu nyingine, ndio sasa gari linakubali kwenda.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo imefanya ile mila imekubalika kwamba hiyo mila sasa ni kweli, ni mambo yanaendelea.
Mhm. Kwa kifupi unavyosema Mwalimu Onyango ni ya kwamba kwa hakika, mpendwa mtazamaji, Ibilisi ana uwezo. Ndio, hana uwezo wa kuishi milele, hiyo kapokonywa, maanake hata mbinguni kafukuzwa. Kwa hivyo hana uwezo kumzidi Mwenyezi Mungu, lakini kuna baadhi ya vitu fulani Ibilisi hakuondolewa. Kimoja chapo ni kwamba ana uwezo wa kujigeuza.
Kujigeuza
Hilo andiko limezungumza vizuri, na ana uwezo kwa sababu ametuzidi sisi wanadamu, anao uwezo wa kufanya vitu ambavyo tunavyo vikafanyika ama vikawa namna fulani, ili tu aweze kujidhihirisha kwamba yeye yupo, apate wafuasi wake.
na nguvu na kupata wafuasi.
Kwa hivyo
Ni miendelezo ile ya injili ya shetani kwamba hamtakufa hakika. Tena hata juzi tulizika huko kwetu sehemu za Kilifi huko, na ni Wakristo, kwamba hapana, Wakristo wanaangalia upande huu, Wakristo wanaangalia upande huu, wale ambao si Wakristo si wa kuokoka wanaangalia upande huu, na wanaoendeleza injili hiyo bado ni Wakristo hivyo hivyo.
hamtakufa hakika. Mhm. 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 Naam. Ndio. Mhm.
Hata akizikwa kwa huko kwa utamaduni ni makosa kabisa kwa himaya ya Wakristo.
Mhm. Naam. Unaona.
Hili nalo sijui ni lipi.
Sasa naona muda wetu unatukimbia, lakini hii hoja kuhusu habari tutaingiza katika ngazi ya tatu, kwa sababu hii imekuwa kama sehemu ya pili katika hoja hino, lakini tutakuja kuliangazia hili kwa sababu ipo tutaangazia vitu
Ipo sana kwa Wakristo wengi kwamba wanalazwa kuangalia mahali fulani ili iwe tofauti.
Na si kulazwa tu, wapo mpaka mazishi wanazikwa wakiwa wameketi.
naam.
Ile kaburi linachimbwa na kiti, ni mila zao kule sehemu za bara magharibi kule.
Mpendwa mtazamaji, viko vitu chungu nzima tu hapa hapa katika hali ya wafu utakuja kuviangazia, lakini hususan kufikia sasa dakika nafikiri zimebaki kama 4 hivi. Neno la mwisho mahali ambapo tumefika, Mwalimu Fondo halafu Mwalimu Onyango, kuhusu hali ya wafu.
Mimi katika Zaburi 115 aya 17 inasema sio wafu wa msifu wa Bwana.
Mm. Mhm. Mhm.
Mfu hawezi msifu Bwana, na akasema yende mbele injili.
Ehe, ehe.
Ina maana mtumishi Onyango amesema hawajui lolote.
Mhm.
Walio hai ndio walio na uwezo wa kumsifu Bwana.
Ndio.
Kwa hiyo nataka kusema kufikia hapa kwamba mfu hajui chochote, mambo yake yameisha, ukurasa wake umefungwa, anangojea neema tu siku ya mwisho Yesu atakaporudi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ima alipokuwa hai aliishi kulingana na mapenzi ya Mungu ama alikeuka, atapata ijara kwa yale aliyoyafanya.
Mhm. Okay. Kwa yale aliyofanya Mwalimu Onyango.
Naam.
Katika Kurani pia naona kuna jambo hilo.
Mhm.
Ningependa nisomee aya moja Mwalimu Fondo, na nitasoma moja ya Biblia, Kurani sura 16 aya 21.
Naam. Mhm. Naam.
Kwa sababu pia kwa Waislamu pia kidogo tusisahau sana, wao vile vile Kurani waambia wafu hawajui, wakifa hali yao ni namna hiyo.
Ehe. Ehe. Ehe.
16:21.
Mm.
16:21 inasema hivi, 16:21, na wafu hawa hai si wazima, hawajui watafufuliwa lini, basi vipi wanaabudiwa?
Mhm. Ehe.
Naam, mpenzi mtazamaji, tumeona pia kumbe katika Kurani pia ni vile vile. Kurani inasema wafu pia hawajui wala hawana uwezo wa kurudi tena, hawajui kinachoendelea.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo tunaona ile ile mambo Mwenyezi Mungu anaelezea ndani ya Biblia pia kwenye Kurani inaweza kupatikana.
Mm.
Na mchungaji.
Ya, unajua kwa hakika hii hoja kama tulivyosema, mpendwa mtazamaji, ni hoja ambayo tunajaribu kuthibitisha ya kwamba mtu akifa hakuna namna ya kwamba yeye anaweza kurudi tena mpaka siku ya ufufuo au wakati wowote Mwenyezi Mungu anapoamua kumfufua mtu au mpaka atakapofufuliwa kwa kifupi. Na yule anayekuja akichukua picha au mfano wa yule mtu, si mtu mwenyewe, lakini ni Ibilisi anafanya nini? Anajibadilisha. Na kwa hivyo hii hoja ni nzito, na nadhani ya kwamba tutaingia katika awamu ya tatu, sehemu ya tatu, tuweze kuangazia zaidi significance haya yote, mafundisho zaidi ya haya yote ambayo tunakuja nayo, kwa sababu kuna swali lingine ambalo linakuja kuzungumzia jinsi vile ambavyo mtu anakufa halafu baada ya muda anarudi akisema ya kwamba ameona na akaambiwa kwa sababu hajamaliza kazi aweze kurudi tena ili aendeleze baadhi ya mambo mengine ambayo tutakuja kuiangazia katika awamu inayokuja. Na kwa kifupi kuthibitisha tu kwamba katika maandiko, je, Kuna vitu fulani ambavyo vinatokezea baada ya mtu kwamba amekufa akaathiri maisha ya yule mtu ambaye yuko hai. Lakini kwa kufikia sasa, mpendwa mtazamaji, tunapomalizia ni kwamba mfu akifa mwili hurudia mavumbi, roho, pumzi, upepo, haya ndio majina ambayo tumeyataja yakiunganishwa hiyo sehemu yote, ni uwezo wa Mungu wa kufanya ule mwili ukawa hai, na uwezo huu hauna store, na wala uwezo huu unapotoka sisi hatuna haki au kama binadamu kumwambia Mwenyezi Mungu sasa huo uwezo basi uweke katika sehemu fulani mahali pema peponi. Hatuna huo uwezo, labda ni kule kutofahamu ya kwamba ni pumzi, ni uwezo, na hakuna kiwiliwili kilichomtoka yule mtu. Sasa mtu anapokufa ni kwamba hakuna chochote anachoweza kurekebisha tena, na hili ni jambo ambalo tutakuja kuliingia kwa kina pia. Je, ana uwezo huyu mtu akifa cha kuweza kurekebisha yeye mwenyewe anapokuwa katika hali ya wafu, au wale walio hai wana uwezo wa kumwombea huyu mtu kwamba kile kitu ambacho alikuwa amekiishi maisha yake yale na rekodi ya maisha yake anaweza kubadilishwa kwa maombi ya wale ambao wako hai? Haya ni baadhi ya mambo mengine ambayo wapendwa mtazamaji, mwingine pale alikuwa ameulizia, tutakuja kuangazia pia. Lakini kwa sasa mtu akifa anarudi kwenye mavumbi, uwezo ndio pumzi imurudia Mwenyezi Mungu, kwa sababu ndiye ako nao, wala hakuna store yoyote ya watu wanaokufa kwamba roho zao zinawekwa kwenye store. Hadi wiki ijayo, nadhani Mwenyezi Mungu amekubariki, tutakuja kuangazia vizuri. Mpendwa Mwalimu Fondo, nafikiri unaweza kumalizia kwa ombi.
Tunaomba. Muumba wetu na Mwokozi wetu, jina lako litukuzwe. Asante kwa nafasi umetupatia kulingania neno lako juu ya mada hii nyeti ya hali ya wafu. Ni wazi kabisa umedhihirisha ukweli unaotokana na neno lako. Bariki mpenzi mtazamaji pale pamoja nasi, naendelea kutupa tumaini ya kwamba tunapokufa mambo yetu yamesahulika, lakini kama tumekufa ndani ya Yesu tunatumaini tena unaporudi mara ya pili. Ongoza kila mmoja wetu, mapenzi yako yatendeke. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana mpendwa mtazamaji kwa kuwa nasi tangu mwanzo hadi sasa. Shukuru wenye kusimamia mitambo pale na walimu wangu wapendwa hawa. Hadi wiki ijayo ni Chimba Chimbua, runinga ya Hope Channel Kenya, siku na wakati kama leo. Mungu akubariki. Mimi nimekuwa mtayarishi na mtangazaji wako, naitwa Mchungaji Mae Saro. Wiki ijayo Chimba Chimbua kama kawaida yetu. Barikiwe.
Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja. Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja. Japo wewe ni mweupe, japo mimi ni mweusi, japo wewe ni tajiri, japo mimi masikini, sisi sote wanadamu, jamani, Mola